Ni mara ya kwanza kuzindua kitu kikubwa kama hiki, na kanda yetu imepata bahati hii katika ardhi hii ya Gairo kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Hivyo basi, kabla hatujaanza ratiba ya uzinduzi, basi ni wasihi kwa unyenyekevu tusimame tupate ombi. Basi tuombe. Uhimidiwe Mfalme wa amani, Mungu na muumbaji wetu, sifa na utukufu ziweze kurudia wewe. Katika saa hii tunakuita Mungu wetu, tunapoingia katika tukio hili kubwa la kuzindua jarida la uwekezaji la ATAPE. Mungu wetu kasimamie programu hii na wale wote watakaohusika katika tukio hili ukaweze kuwasimamia. Tunaamini utakuwa pamoja nasi, kwani tunaomba haya katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi nimkaribishe mwenyekiti wetu wa ATAPE katika jimbo letu la Mashariki Kati mwa Tanzania, anaitwa ndugu Angros Ntahondi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Mbele yetu tunaenda kuzindua jarida la mwaka linaloonyesha orodha ya biashara na uwekezaji wa wanaATAPE East 2025. ATAPE East Members Business and Investment Directory of the Year. Ni jarida ambalo limeorodhesha biashara za wanachama wetu hai, linaloonyesha kwamba wanafanya nini, wanafanya wakiwa wapi, biashara gani, na lengo mtaweza kulisikia vizuri. Kama mnavyoona na kama utangulizi ulivyotolewa, kuna projection iko pale, japo kwa sababu ya mwanga haionekani vizuri, lakini ni kitu ambacho tukishazindua tutakishare ili watu waweze kuelewa ni kitu gani. Nikisema ATAPE East 2025, kwa sasa useme uwekezaji kwa utume na maisha bora. Uwekezaji kwa utume na maisha bora. ATAPE East 2025. ATAPE East 2025. Amen. Namshukuru Mungu kwa njozi hii. Namshukuru makamu mwenyekiti uwekezaji ndugu Bariki Mbwambo ambaye ilikuwa tuwe naye, lakini wakati anasafiri kutokea Arusha gari kapata shida kubwa aliyokuwa anaiendesha, na hivyo likawa sio jambo la kumwezesha tena kufika hapa, lakini tupo tukimwakilisha na Bwana aweze kumbariki sana. Namshukuru kwa ubunifu na kwa njozi kama kiongozi katika maombi ambayo tumekuwa tukiomba, Bwana amemtumia na sisi tunaona kazi kubwa ambayo imefanyika. Napenda kuishukuru kamati ya uwekezaji, lakini niwashukuru secretariat ya ATAPE East, niwashukuru kamati kuu ya ATAPE East, niwashukuru walezi wetu wa ATAPE, lakini pia tuweze kuwashukuru idara ya mawasiliano na mahusiano, ambapo pia Dr. Ishmael Mwambapa amefanya kazi kama mhariri wa jarida hili, lakini kiongozi wa mawasiliano na mahusiano kanda ya Dar es Salaam ndugu Eliud Pizos alifanya kazi kama designer, lakini pia kama nilivyosema Walezi wetu ETC Pastor Emmanuel Ahadi Mkeni, ECF Mchungaji William Izungo na ZAF Mchungaji Dominic Mapima kwa ushirikiano wao. Nawashukuru pia Engineer Baravuga TV kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na mpaka sasa tuko nao wakiweza kutupeleka hewani. Wapendwa wanachama wa ATAPE ACT, kila tunapoenda kutoa semina kuhusu ATAPE tumekuwa tukiulizwa, nitapata nini nikiwa mwanachama wa ATAPE? Tumekuwa tukijibu swali hili kwa kuweka wazi njozi na dhima ya ATAPE kwamba itakuwa ni fursa kuwa mtendakazi pamoja na Mungu, utumie talanta, fursa, kipaji, nguvu, ushawishi na chochote uwezacho kufanya wakati bado una nguvu. Kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza Yohana 9:4, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Tumekuwa tukisema kuwa mwana ATAPE ni kutambua kwamba mpaji ni Mungu. Hatuna tulichokuja nacho, vyote tumepewa na Mungu. Na sasa nitatoa nini kwako ikiwa vyote ni mali yako? Tumekuwa tukijibu swali hilo tukiongezea kwamba unapojiunga na ATAPE unafahamiana na watu wengi wenye taaluma na ujuzi tofauti tofauti. Matokeo yake fursa mbalimbali utazipata unapokuwa unaungana na wengine au kwa namna nyingine connection. Hata hivyo, kama viongozi, swali hilo la nini cha kupata ndani ya ATAPE limekuwa changamoto kwetu inayotuchochea kuwa wabunifu ili wanachama wetu wanufaike na chama katika maisha haya wakati wanapoendelea kumngoja Yesu. Mambo ambayo tumeyafanya kwa wanachama wetu na wadau wetu, baadhi ni haya yafuatayo. Katika kujibu swali kwamba tutapata nini, tulianzisha kipindi cha Nguvu ya Maarifa cha kuweza kutoa elimu bure kwa wanachama wetu na wadau kila Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku kwa njia ya Zoom, tukitumia wabobezi mbalimbali ambao ni wanataaluma na wajasiriamali. Tumekuwa tukiandaa mafunzo na semina mbalimbali kwa nadharia na vitendo, kila watu kuendana na uhitaji wao. Tunapoenda kwa wakulima, tumekuwa tukienda na wabobezi upande wa kilimo, hasa tukiwatumia wanachama wetu ambao walipata neema ya kusomea katika chuo cha SUA. Tumekuwa tukiwatembelea wafanyabiashara na wanataaluma katika maeneo yao ya kazi na kuomba nao. Tumekuwa na kanzi data ya wanachama hai inayoonyesha fani zao na ujuzi wao ili iwe rahisi kutambuana na kujua nani apate nini na apate kwa nani. Sasa tumefikia hatua nyingine nzuri ya kuwa na jarida la uwekezaji. Hili jarida lina maana gani kwetu? Tumeamua tuwe watangazaji wa biashara za wanachama wetu ambao ni hai kwa njia ya kidijitali ili waone thamani ya ada yao ya mwaka. Tumeamua tuwe watu wa masoko katika biashara za wanachama wetu hai. Tumeamua wanachama wetu hai wafahamiane vizuri na kila mmoja apate bidhaa kwa mwenzake. Ni jarida la kuwaunganisha wanachama wetu na kufanya iwe rahisi watu wenye ujuzi unaoendana wafahamiane. Tumeamua iwe njia ya kutiana moyo kupitia shuhuda mbalimbali za kufanya biashara na katika taaluma, ili watu wengine waone inawezekana. Kama ambavyo tumekuwa tukitumia Isaya 41:6 tukitiana moyo kwamba Wakasaidiana wao kwa wao, kila mmoja akamtia moyo akimwambia mwenzake, uwe na moyo mkuu. Hii ni njia nyingine ya kuwatia moyo wanachama wetu wasiogope kurasimisha biashara zao ili wawe huru kuziweka wazi na kuzitangaza. Jarida hili ni njia nyingine ya kuhamasisha kazi ndani ya siku 6 ili tuwe na nguvu za kujitegemea katika maisha haya, lakini pia kuitegemeza kazi ya Mungu. Jarida hili ni tangazo la wazi kwamba tumejitoa kufanya kazi bila ulegevu ili tuweze kupata mavuno katika maisha haya, wakati tunapoendelea kungoja mavuno ya milele ajapo Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Karibuni sana mjiunge na kuwa wanachama hai wa ATAPE. Uwe mtendakazi pamoja na Mungu. Bwana akubariki. Bwana atubariki sote. Jarida hili baada ya kuzinduliwa tutalitangaza popote dunia nzima kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Biashara zetu zitaenda mbali na watu watajua tuko wapi, tunafanya nini, katika jina la Yesu aliye Bwana wa kazi na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kwa namna ya pekee naomba niweze kumkaribisha kiongozi na mlezi wetu Mchungaji Emmanuel Ahadi Mkeni aweze kuendelea na kipengele kinachofuata.
Asante sana mratibu wa kanda ya Bonde la Wami na mratibu wa ECT. Labda nipende kusema maneno yafuatayo. Kwa furaha na shukurani kuu kwa Mungu, ninazindua na kufungua rasmi jarida la ATAPE ECT lijulikanalo kama Business and Investment Directory la mwaka 2025, likiwa na ushuhuda wa wazi wa jinsi ambavyo Mungu anawainua watu wake katika nyanja za taaluma, ujasiriamali kwa ajili ya utume na maisha bora. Kauli mbiu ya mwaka huu kama ilivyokwisha kusemwa ni uwekezaji kwa utume na maisha bora, inayotukumbusha wajibu wetu na kutengeneza maisha yenye kusudi. Tunapowekeza muda, maarifa na rasilimali zetu, tufanye hivyo kwa mtazamo wa kiroho, tukitambua kuwa mafanikio ya kweli ni yale yanayogusa maisha ya wengine na kumtukuza Mungu. Jarida hili si tu orodha ya biashara, miradi ya WanaATAPE kwa ajili ya maonyesho ya kibiashara kwa njia ya kidigitali na kutangaza biashara, kupata masoko mapya, bali pia ni taswira ya uaminifu, bidii na hekima ya mbinguni inayoonekana katika kazi za mikono ya watoto wa Mungu. Kila tangazo lililomo ni sehemu ya ushuhuda kwamba kanisa letu lina watu wanaotumia vipawa, ujuzi na uthubutu wao kwa utukufu wa Mungu na maendeleo ya kijamii. Ni matumaini yangu kwamba jarida hili litakuwa chombo cha baraka kwa wawekezaji wote na wateja kutoka kona zote za ulimwengu, ushirikiano na motisha kwa wote, likiwa daraja kati ya taaluma na utume, uchumi na uinjilisti, kazi na ibada. Na wasihi wanachama wote waendelee kuwa mfano wa uaminifu na ubunifu, wakionyesha kwa vitendo kwamba imani isiyokuwa na matendo imekufa, kama ilivyo katika Yakobo 2:26. Bwana atubariki sote tunapowekeza kwa utume na maisha bora. Basi kwa kusema hayo, nipende kuwaalika wachungaji walioko hapa pamoja na viongozi wa ATAPE walioko hapa waweze kuja hapa mbele ili tuweze kutoa tamko la uzinduzi wa gazeti hili. Kwa hiyo viongozi wote walioko hapa wa ATAPE kutoka kanda mbalimbali, nanyi msogee hapa pia. Nadhani tungekuwa mbele ya pulpit hapo. Yeah. Asante sana. Basi tunaomba yule mtu aliye na lile gazeti sasa, nitoka hapo aweze kulileta hapo, na ningependa kama kiongozi wa ECT ungekaa hapa, alafu na kiongozi wa mratibu wa kanda ya hii ya WAMI na yakae hapa. Sawa, kwa hiyo tupatie sasa lile gazeti kwa ajili ya basi tutasimama wote kwanza kwa ajili ya ombi, alafu kisha tutafanya sasa kazi ya uzinduzi. Baba yetu na Mungu wetu, asante sana kwa kuwabariki watoto wako wa kiume na wa kike na ambao wamewekeza, lakini walipowekeza wameamua kufanya utume kwanza, yani wakikutanguliza wewe. Tunakusihi kila aina ya uwekezaji ambao unaonekana katika jarida hili na hata ule ambao haujaonekana, kupitia uwekezaji huo watu wengi wakakuone wewe Mungu wa mbinguni, na hiyo ikawe ni nyenzo ya utume ambao ndio hasa kazi uliotuitia. Bariki kazi ya mikono ya watoto wako, bariki kazi zote katika ATAPE. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa niaba ya walezi wenzangu Pastor William Izungo na pamoja na Pastor Mapima wa ZAF, Pastor William Izungo kutoka kule ACF na mimi nikiwa ninalea hapo ETC, nitangaze rasmi ya kwamba gazeti hili la uwekezaji limezinduliwa rasmi.
Amen. Amen.
Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen. Wakati wale vijana wa Dumila wanakuja kuimba wimbo wetu ule wa ATAPE, wakati wanakuja sasa hapa, sisi tukiwa tunashuka chini hapa kidogo. Jamani, hili ndilo gazeti ambalo limetengenezwa kwa umaridadi mzuri kabisa, na sasa rasmi litakuwa hewani kwa taratibu ambazo zitakuwa zimetolewa.
Na Mungu aweze kutubariki sote.
Amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Wanaotaka kuimba huo wimbo na hii kwaya wanaruhusiwa kuja mbele tuimbe wote wakati kama sehemu ya programu hii. Karibuni. Ya, mnaweza tukajipanga wote na tuweze kukamilisha zoezi hili.
ATAPE chama cha wajasiriamali na wanataaluma wote wanaonia mamoja na kunena mamoja kufanikisha kazi ya Mungu. Mungu kiinue chama cha ATAPE. ATAPE chama cha wajasiriamali na wanataaluma wote wanaonia mamoja na kunena mamoja kufanikisha kazi ya Mungu. Mungu kiinue chama cha ATAPE. Jiunge leo uwe hodari, hakuna muda wa kupoteza. Ndugu, akili kichwani, pesa mfukoni, boresha maisha na ATAPE. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. Jiunge leo uwe hodari, hakuna muda wa kupoteza. Ndugu, akili kichwani, pesa mfukoni, boresha maisha na ATAPE. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. Mungu shusha Roho wako Mtakatifu anene na watu wako wanapolisha kutano hili neno lako, kutano hili libarikiwe, ATAPE chama hiki kisonge mbele. Mungu shusha Roho wako Mtakatifu anene na watu wako wanapolisha kutano hili neno lako, kutano hili libarikiwe, ATAPE chama hiki kisonge mbele. Jiunge leo uwe hodari, hakuna muda wa kupoteza. Ndugu, akili kichwani, pesa mfukoni, boresha maisha na ATAPE. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. Jiunge leo uwe hodari, hakuna muda wa kupoteza. Ndugu, akili kichwani, pesa mfukoni, boresha maisha na ATAPE. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. Jiunge leo uwe hodari, hakuna muda wa kupoteza. Ndugu, akili kichwani, pesa mfukoni, boresha maisha na ATAPE. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu.
Kwa Yesu. ATAPE chama cha wajasiriamali na wanataaluma wote wanaonia mamoja na kunena mamoja kufanikisha kazi ya Mungu. Mungu kiinue chama cha ATAPE. ATAPE chama cha wajasiriamali na wanataaluma wote wanaonia mamoja na kunena mamoja kufanikisha kazi ya Mungu. Mungu kiinue chama cha ATAPE. Jiunge leo uwe hodari, hakuna muda wa kupoteza. Ndugu, akili kichwani, pesa mfukoni, boresha maisha na ATAPE. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. Jiunge leo uwe hodari, hakuna muda wa kupoteza. Ndugu, akili kichwani, pesa mfukoni, boresha maisha na ATAPE. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. Mungu shusha Roho wako Mtakatifu anene na watu wako wanapolisha kutano hili neno lako, kutano hili libarikiwe, ATAPE chama hiki kisonge mbele. Mungu shusha Roho wako Mtakatifu anene na watu wako wanapolisha kutano hili neno lako, kutano hili libarikiwe, ATAPE chama hiki kisonge mbele. Jiunge leo uwe hodari, hakuna muda wa kupoteza. Ndugu, akili kichwani, pesa mfukoni, boresha maisha na ATAPE. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. Jiunge leo uwe hodari, hakuna muda wa kupoteza. Ndugu, akili kichwani, pesa mfukoni, boresha maisha na ATAPE. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. Jiunge leo uwe hodari, hakuna muda wa kupoteza. Ndugu, akili kichwani, pesa mfukoni, boresha maisha na ATAPE. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu. ATAPE chama kizuri cha maendeleo kinacholeta watu kwa Yesu.